Oh yeah, only on Planta Media kila kitu kinaendelea ku go down safi kabisa. Ukiwa nami TUPY nazungumzia Tupi ambaye kila siku nakuletea zile mashup ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Unaambia familia Diamond Platnumz ama familia Mama Dangote bwana, hii ni familia ambayo imekuwa na mizuka mingi sana ambayo kila mwaka imekuwa ikitokea. This time baba, nikikuanzia tu mwanzo ni kwamba tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020 ambayo ilikuwa siku jana, ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tanasha Donna, mwanzo kumuita Mama Nasib. Tanasha Donna siku ya 31 alipanga kufanya exclusive yake kabisa katika kuzindua EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Donatella EP. Hii imekuwa ni story ya muda mrefu sana. Watu wengi tumesikia kuhusiana na Donatella EP, lakini hatimaye siku ya jana ikaweza kulaunch kila kitu kikapo kidesign fulani kupitia mziki wa mrembo huyo Tanasha Donna. Unaambia timbwili la familia Diamond Platnumz limeendelea kuwa kubwa zaidi usiku huu ambapo Tanasha Donna alikuwa anajiandaa kwa ajili ya exclusive kabisa kupitia huko nazungumzia Nairobi, Kenya, akiwa anaandaa show yake maalum kabisa kuzindua ngoma zake. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz alianza kuamsha popo kwa kupost kitu na kuelezea jinsi ambavyo mambo ambavyo yamekuwa yakitokea. Diamond Platnumz alipost picha yake, na nikumbushe tu Diamond alikuwepo Nairobi, Kenya kumsupport mpenzi wake huyu Tanasha Donna kabla ya usiku wa event, na kuonyesha kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye yuko na Tanasha, ni mtu ambaye ana support nini Tanasha ambacho amekuwa akifanya, lakini vile vile akawa ni mtu ambaye paka kagive, yani Wasafi TV kwa ndo Wasafi ambayo itakuwa ina shoot kila kitu ama matukio mazima ambayo atakuwa yana go down kupitia huko Nairobi, Kenya, ambapo Tanasha Donna alikuwa ana launch EP yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Donatella EP. Na kupitia ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz alipost picha hivi ya nguo ile ile ambayo alikuwa ameivaa usiku ule ambao yeye na Tanasha Donna waliongea pamoja na medias mbalimbali ambazo zinapatikana huko Kenya kuhusiana na Donatella EP. Akapost hivi: kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi niruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve, hivyo naweza fika nimechelewa au pengine kuto kufanikiwa kuhudhuria hafla ya uzinduzi maalum ya EP ya mpenzi wangu mjini Nairobi usiku wa leo. Niwakumbushe tu kwa event hiyo itakuwa inaruka kupitia Wasafi TV. Lakini vile akaomba zaidi wale waliokuwepo nyumbani wawe nini, wanaendelea kucheck kupitia Wasafi TV event nzima ambaye Tanasha Donna inakuwa ina good on siku hilo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Notice ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikana tu kidesign fulani kuto kuonekana kupitia Tanasha Donna EP. Unaambia mambo yamekuwa makubwa sana madale, lakini vile dada wake na mama yake wamewasha moto mkubwa sana, na hii ndio ikawa ni sababu zima ya Diamond Platnumz kurudi nyumbani ili mradi kulisolve, alafu kila kitu kikawa under control. Diamond alielezea kupitia comment yake, ama unaweza kusema caption yake, alisema anarudi nyumbani kusolve matatizo, lakini mwisho siku tatizo ambalo lilikuwa linasemekana, matatizo ambalo lilikuwa linaonekana lilikuwa ni tatizo la Diamond kumtoa Nairobi na kurudi Tanzania, ilikuwa kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye Diamond Platnumz na Hamisa waliweza kuzaa pamoja baada ya fahamika kama Dylan. Mtoto huyu unaambiwa Hamisa Mobetto alipeleka habari na kusema kwamba mtoto wake huyo anaumwa. So mwisho siku ndio ikawa ni sababu kubwa sana Diamond badala ya kukaa na mpenzi wake ikamfanya arudi kibongobongo ili kudeal na mtoto wake huyo. Lakini baada ya masaa hayo hayo, baada ya Diamond Platnumz kupost kuto kuonekana kwenye event ya Donatella EP ama kuchelewa, baada ya masaa matatu mengine tena tukaona Hamisa Mobetto akapost kupitia Insta story yake kipicha hivi ama kivideo akiwa anaonekana yeye pamoja na dada yake na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Platnumz. Wawili hao wanazungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Esma Platnumz ni watu ambao waligombana sana hivi kati baada ya Diamond kucheat Zarina Hassan, alafu maneno yakawa mengi sana kupitia familia ya Diamond Platnumz. So mwisho siku unaambiwa ni kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akitumika zaidi pamoja na Mama Dangote na Esma Platnumz katika kuvunja mahusiano mbalimbali ya Diamond Platnumz. Ilianza kwenye swala zima la Zarina Hassan, lakini wakaona haitoshi. This time pia wamemtumia mrembo huyo huyo Hamisa Mobetto kuvunja penzi zito sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Sasa hivi Mama Dangote yeye kaamua kwenda Kigoma, yani hakuamua kabisa hata kuhudhuria swala zima la Donatella pia, ambao naambiwa ilikuwa ni swala ambalo Hamisa Mobetto alikuwa ameambiwa pia kushughulika nalo, na Tanasha Donna alikuwa ni mtu ambaye ashawaza kabisa ndugu wa karibu kabisa wa mama yake, nazungumzia ndugu wa karibu ndugu zake kupitia Kenya, lakini vivyo aliwaza na kuambia watu wake mbalimbali wa karibu kwamba familia Diamond pia itaweza kuonekana kupitia event yake ya launch nzima ya Donatella EP. Lakini mwisho siku Tanasha Donna akakosa ukaribu mzito.
Kabisa kupitia uko unazungumzia Tanzania. So familia Diamond Platnumz haikuweza kutokea usiku huo. Unaambiwa hata Queen Darleen ambaye pia amekuwa ni rafiki mkubwa sana wa Tanasha Donna hakuweza pia kuonekana kwenye event zima ya Donatella EP. So mambo yamekuwa ni mazito sana. Yaani familia kidesign fulani iliamua kuisusia kabisa event hiyo ya Donatella EP ambayo ilifanyika usiku huo. So Mama Dangote alionekana ni mtu ambaye alikuwa na kikwazo kikubwa sana katika kuzuia issue nzima hii ambayo ilitokea usiku wa jana, ambapo Diamond Platnumz kama mpenzi wa Tanasha Donna hakuweza kutokea. Lakini vile vile ukija kuangalia watu wake wa karibu, namzungumzia kina Esma, namzungumzia Queen Darleen ambao wamekuwa ni washikaji wa Tanasha Donna, kama vile ni ndugu kama sasa hivi wa Tanasha Donna, wanao pia hawakuweza kuonekana kwenye eneo zima ama tukio la Tanasha Donna. Sasa hivi Mama Dangote yuko zake Kigoma. So mwisho siku anakula bata, alafu huku naambiwa Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye anasota sana kwa sababu alikuwa bado hana ujuzi mkubwa sana kuhusiana na swala zima la Donatella EP. So alichokuwa anategemea zaidi ni kwamba ukaribu wake na Diamond Platnumz usiku huo ingekuwa ndio kigezo kikubwa zaidi cha kumsupport na kumpa nguvu ya kuweza kusimama na hatimaye kabisa kulitimiza swala zima la Donatella EP. So Mama Dangote bwana, unaambia hakuanzia hapo, alianzia tangia mchana vijembe ambavyo alikuwa anavirusha, na unaambia Tanasha tayari alishafahamu nini ambacho familia hii imekuwa ikikifanya. Yaani hizi kiki na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, inawezekana ikawa ni watu ndio tumekuja kuangalia sasa hivi na kufahamu kwamba Mama Dangote tangia mwanzo alikuwa ni mtu ambaye alimkubali Tanasha Donna, lakini akija kugusa tu swala zima la pesa, basi amekuwa ni mtu ambaye anakuwa mkali sana kama chui. Aliposti hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote akiwa anaelekea kupanda gari lake, akaandika hivi: nenda kwa mwendo wa mafanikio, sio mbio za mashindano. Alafu akasema pia polepole ndiyo mwendo, kikubwa ni kufanikisha. Je, huyo unayemfuatilia unampatia kimaendeleo? So haya ndio maneno ambayo Mama Dangote aliyapost. Alafu kidesign fulani inaonekana hili ni jiwe ambalo lilitupwa moja kwa moja kwa mrembo Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Kumbuka posti hii ilipostiwa kabla ya usiku wa event hiyo ya Donatella EP, na hapa hata kabla Diamond Platnumz hajatangaza kwamba atarudi Tanzania na kutokuonekana kupitia event nzima ya Donatella EP. So ukiangalia dot ama ukiunganisha hizi dot, basi utaelewa kabisa Mama Dangote yeye ndo alikuwa ni msukani wa kwanza kabisa kusuka swala zima la Diamond Platnumz kutokuonekana kwenye event hiyo ya Donatella EP. Nimekuambia kwamba kupitia Donatella EP vile vile kuna ngoma ambayo imeonekana Tanasha Donna amemshirikisha mpenzi wake star mkubwa kabisa kupitia hapa Tanzania Diamond Platnumz. Na katika swala zima la audio na production, Diamond amekuwa ni mtu ambaye alihusika sana kupitia Donatella EP. So Mama Dangote akaona kama kidesign fulani Tanasha amekuwa anachukua nafasi kubwa sana kwenye mkwanja ambao Diamond amekuwa akiupata, akaamua mvute mtoto wake na mwisho siku Diamond akaamua kurudi huku Bongo Tanzania. Baadaye Mama Dangote akaendelea kupitia Insta story yake, alipost picha hivi alafu akaandika boss kama ameshika mkwanja mkwanja hivi, alafu baadaye tena akapost picha ya mkono wa mtoto wake Diamond Platnumz ambaye mkono wake alichora tattoo ambayo imeandikwa Sandra, jina la Mama Dangote, alafu akaweka kimoji fulani hivi cha kopa. Unaambia ni kama jini amekubali kabisa kwamba kila kitu ambacho nimekisuka mwisho siku kikaweza kukamilika. So sasa hivi mahusiano ya Diamond Platnumz yanaonekana tena kutetereka baada ya mama yake, dada yake na familia yake kiujumla kuonekana ni watu ambao pia waliamua kuyashikilia na kuivunja kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo wake ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Nikikurudisha nyuma kidogo kwenye mahusiano ambayo Diamond alikuwa nayo pamoja na Zarina Hassan. Kumbuka watu hawa wawili walionekana kupendana, lakini vile hata familia pia ilikuwa ni watu ambao wanamkubali sana Zarina Hassan. Lakini unaambiwa pepo lilipotokea ambapo Mama Dangote na Esma Platnumz mpaka akatumia kumsuka mrembo kutokea hapa Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto, alikujua limetokea wapi? Unaambiwa Zari alikuja kufull kidesign fulani kwenye swala zima la kibiashara. So mwisho siku Diamond alikuwa ndio mtu ambaye anamfund zaidi Zarina Hassan. So baada ya Mama Dangote kufahamu kila kitu ambacho kimekuwa kinatokea kwenye mkwanja wake, akaamua kumputa Tanasha Donna na kuweza kumleta Hamisa Mobetto pia hapa kati, alafu mwisho siku Zarina Hassan na mahusiano yake yakawa yamevunjika kabisa. So katika kila uhusiano ambao Diamond amekuwa nalo, kama vile ambavyo Hamisa alisema, amekuwa akitumika sana kama nafasi nzima ya mchepuko, na mwisho siku amekuwa akiendelea kutumika zaidi kama nafasi nzima ya kuvunja mahusiano ambayo Diamond amekuwa nayo pamoja na wapenzi wake wa sasa hivi. So ilianza kwa Zarina Hassan, ikaanza vile vile hata kwa Wema, lakini this time tena inaonekana kujirudia tena kupitia mrembo kutokea Tanasha Donna kutokea Nairobi, Kenya. Japo mrembo mwenyewe Hamisa Mobetto hajaonekana kama ni mtu ambaye Bado yuko karibu na Diamond, lakini kupitia posti zake ambazo zinaonekana ni kama mtu ambaye alisuka hili swala yeye pamoja na dadake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Platnumz. Hii inazungumzia ile video ambayo ilionekana kama wako pamoja dukani, lakini vile vile tukumbuke swala zima la Esma kumpost Hamisa Mobetto lilianza juzi tu hata kabla event zima ya Donatella AP. So swala zima lilianza kusukwa na Hamisa pamoja pia na Esma Platnumz. Ndio maana tukaona ukaribu wao ukawa ni mkubwa sana hivi karibuni, lakini ghafla vile vile ukaribu huu ukawa umeongezeka zaidi usiku kabla ya event zima ya Donatella AP. Unaambiwa akaamua kulitifua Tanzania, Mama Dangote akaamua kulitifua Kigoma, alafu mwisho siku Diamond akalitifua Nairobi Kenya, alafu event zima ya Donatella AP ikawa ni event ambayo imekosa kabisa support ama full kabisa ya kuwa supported pamoja na familia hii ya Diamond Platnumz. So endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, lakini vile vile usisahau kugonga kengele ili uendelee kwa kwanza kabisa kupata updates zote na mashup ambazo zimekuwa zikigoda ndani na nje ya Bongo Tanzania.